Nikawajengea Ya hiyo, nikajenga kwao bro, nilijenga, nimenunua tangi ya maji bro.
Yaani ukaanza kuona kuchipini.
Nimebuy vitu mingi, vitu kama ile bara slasha nini, yani boma yao nimeitengeneza bro, sawa.
Yes.
Yeah.
Madam, uko comfortable na this guy?
Yeah.
Okay, so jamaa huwezi mshuku kwa anakucheat.
Sijawahi mshuku.
Nini sikupeangi? Nini sikupeangi?
Siwezi kucheat.
Nini sikupeangi?
Ni rafiki yangu tu.
Rafiki yangu mna mimba, mimba. Story ya mimba.
Zii, babe, hapana.
Story ya mimba, rafiki yako story ya mimba.
Achana na huyu, unaamini huyu kuniliko babe?
Eh?
Achana na huyu ni kukudanganya na excuse.
Story ya mimi na struggle, mimi na struggle job, na struggle kazi mimi wallahi. Mimi na struggle kazi mimi. Una huo una struggle kazi mimi. Na struggle kazi mimi nakusaidia mimi na spend juu yako basi.
Ni rafiki.
Manze mimi na spend juu yako manze wallahi.
Please.
Manze mimi na spend juu yako manze. Karibu ni dead juu dem man. Bro, karibu ni dead juu dem man. Eh?
Madam,
Babe, please.
Huyu dem ni nini sijamfanyia bro?
ama ni ama niongee na yeye uchukue muda tu ji-explain.
Nini sijamfanyia huyu dem wallahi? Bro, mimi sijaingia kwa dem bro.
Explain.
Nini sijakufanyia? Niambie Steve ni nani buda? Niambie Steve ni nani wewe?
Hello guys, hello guys, welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi.
Oh.
Masani ya saa ngapi? Acha niangalie masani ya saa ngapi. Masani ya saa 8. Tunaelekea hao wasee walikuwa wapelekane na madamu wake, sio anaenda ushago. And if you are there and watching manze, na unapenda sana mtu akaache pombe, tunauza dawa ambapo tunasaidia mtu wako anaacha pombe kama anakunywanga pombe. At the same time tunatibu magonjwa za zinaa, kama unachukuna kuna huku chini, uko na gonorrhea, uko na changrot kwa wanawake, kama unasikia wakati wa kunyesha unasikia ukiumauma na tumbo, tuko na dawa tunauza kwa bei ambayo tutaelewana. So if you are new here, consider like, comment, share and subscribe. Tuko maeneo ni ya Kiambu, area ni hizi za Marurui ukienda hivyo. So tumepatana na kapo mmoja safi hapa wakati ambapo tumeweza kusanitize hawa watu na ikapatikana madam ilifaa aende Meru kwenda kuona mama mzazi, lakini kumekuwa cha kukatokezea mambo hapa na pale, ikasemekana kuwa kumbe madam hakuwa aende kuona mama mzazi, kumbe alikuwa aende boyfriend wake kutoka Tanzania waende wapatane Meru, sijui kulikuwa na shughuli gani Meru. So niko hapa na ndugu yangu anaitwa Mr. Tiger. Tiger, labda kuna mtu anatamani kukujua your real name.
Yeah, niaje?
Unaweza mwambia unaitwa nani?
Okay, manze kwanza mimi naweza shukuru juu kama sio asingejua hizi mambo manze.
Hmm?
Sasa I'm like I'm tired like shit.
Yes bro.
So my name is Tiger the Don pale TikTok, but real name ni Bashir. But TikTok najiita Tiger the Don, but real name ni Bashir. Yeah, pia nakuwa mtu wa mtandao. So jambo langu ni online.
Unapenda mtandao pia?
Yeah, napenda mtandao. So watu wangu wananijua huko, bado niko na mafans. Sijui kama watapatana na hii video itakuwa ni kama aibu bro. Ashaniaibisha already. So watu wangu in fact mkutana na hii video, I'm so sorry, I'm disappointed, but that's why nilikuwa naficha mambo na mapenzi.
Huyu dem.
That's why sikuwa napenda. But it is what it is. I am who I am. Maisha yataendelea. Kila kitu kitasonga mbele. Yeah, so hivyo ndio
So, bro, how was it? Okay, labda huyu dem mlipatanaje? Ndio before mufikishane wakati wa kuja kuishi na yeye ama venye kulikuwa, how was it?
bro. Bro, story ni refu lakini ndakuguzia guzia tu because of time. Na pia vile nimechoka akili na venye niko disappointed. Udem, nakumbuka nikiwa nafanya kazi ya kuuza mbao. Sawa, maisha ilikuwa chini though. Yeah, na mimi ni mtu nimesoma though, hata kama sijaenda mbali. So nilikuwa nafanya kazi ya kuuza mbao before maisha yetu ikuwe fit, sawa. Nimeuza mbao nini nini hiyo kujipata pata, unaona? Yeah. But mimi nikiuza mbao kumbuka sikuwa na ODM, sasa ndio kupatana na ODM. Yeah, ODM siku moja akapita. Unaona? Kamuona nini nini. Unajua mimi nakuwa wana kusaidia. Unaona? Kaambia chukua kitu fulani hapo ndalipia jali kwa yako anatoka kaambia lipia ndalipia. Ndalipia.
Utalipia.
Hiyo masaa nilikuwa na struggle. Hivyo hivyo bro, mapenzi ni tukaanza tu mapenzi mapenzi kuzoeana kunyaje poa kwa poa umeshinda poa hivyo hivyo tukapata tume connect sawa. So mapenzi inaanzanga inakuwa tu fun. Yeah, tukapata tume connect mka struggle but pia alikuwa ameparara parara, si alikuwa sawa.
Mkajuana.
Ya venye mwanaume naweza nitengeneza, nikamtengeneza, nika struggle bro, nikafanya kila kitu.
So hukumpata akiwa hivyo.
Ya alikuwa ameparara by the way.
So that is tuseme.
Hizi matako zenye ako nazo bro ni kwa ajili yangu. Hiyo sura yake yenye unaona safi safi hiyo ni kwa ajili yangu bro. Alikuwa amejaa ma pimples sawa. Alikuwa na flat. Matako yake ilikuwa flat kama pasi sawa. Ni mimi mwenyewe nime struggle sawa. Yeah. Na nimepitia mengi sawa. Ndio nikuje nifanikiwe, nimepitia mengi. Yeah, hivyo hivyo tu tukaendelea na kwa na best yangu akina Matayo nimepigia kuja na gari. Ngoja ukanichanua kwa hivi na hivi bro, nateseka mbona? Unaona? Yeah, nikaingia mwana online nini nini, lakini nilikuwa naficha mpo, hakuwa anajua nini nafanya online.
Hapo kitu unafanya online.
Yeah, hii ni script yangu.
So tuseme unajua pia asikujaji vibaya kwa sababu amecomplain sana na akaweza kusema wewe umpei time na Kenya anajua akasema anajua unafanya kazi ya online. Kama ningependa kuuliza ni kazi gani yenye wewe unafanya online?
Okay.
But si vizuri kuanika kazi ya mtu, but ni sawa tu. Si kitu mbaya though pia. Kazi nafanya online ni kusupply vitu kutoka Mombasa kuja Nairobi, kutoka Nairobi to Uganda, hadi hiyo Tanzania yenye amenichitia nayo demu ya huko mtu huko na supply nyingi vitu, materials. Yeah.
Kazi yako ni kusupply vitu hapa pale, but unaifanya online.
Yeah, na supply vitu Yeah, but naifanya online.
Online.
Yeah, mtu ana book bla bla bla, zinaenda huko na supply zingine zinabaki Nairobi, zingine, yeah, vitu kama hizo.
Si ndio? So, bro, ningependa kuuliza tu swali.
But mimi uficha.
Udem kulifika chindo mwanze kuishi na yeye labda sasa?
Okay, kuishi na yeye, dem alianza kuona, okay, after siku moja nimeanza kunini nilikuwa nakaa hiyo siku nilikuwa nakaa bed sitter. Yeah, akakuja, alikuwa anakuja tu anapika, anatoka, anaenda, unaona. Nikamwambia siku moja aje, baada ya kuteseka kwenda na kurudi, wewe fanya tukae pamoja.
Tukae
Tukae pamoja, unaona? Na hapo tulianza kudate, wakaa tukakaa tukazoeana hivyo hivyo. Mpaka nikafanikiwa, nikanunua viti, nikahama hiyo nyumba, nikaenda kwa two bedroom.
Kwa two bedroom.
Hapa down kwenye tumetoka.
Tumetoka hapa chini.
Ya, hapo chini. Si mbali though. Yeah. So tukakaa tukaishi na yeye nini nini, maisha ikaendelea tu.
Hapo ulikuwa umejulikana kwa wazazi?
Yeah.
Hapo ulikuwa
Hapo sikuwa najulikana bado. Yeah, sikuwa nataka nijulikane kwa wazazi wakati niko chini, unaona? Yeah. So nikamwambia aje, after kupendana nikamwambia aje, usinijulishe hata kwa wazazi wako, hata niongee nao tujuane nini, unaona? Juu si vizuri kukaa na yeye na sijui wazazi wa Yeah, ndio ikaenda hivyo tukajuana na wazazi wake.
Wazazi wako.
Yeah, tuka interact nini nini. Tukamwambia ndio nikawa msichana wao, eh. Yeye akajua wazazi wangu, unaona? Yeah. So hivyo hivyo tukafanikiwa, nikakaa sasa huyu demu sioni kama anacheat, sioni kitu yoyote anafanya ambayo, unaona? But mimi nilikuwa busy job sana bro. Unaelewa kazi ya online na lazima ukuwe keen.
Hapa pale, hapa pale.
Ya, hapa pale, hapa pale. So lazima ukuwe keen bro. Huwezi acha kazi yenyewe. Juu okay, nikuulizaje bro? Utaacha kazi kule mapenzi bro?
Hakuna.
Hiyo ndio inafanya yako hivyo yako. Hiyo ndio inafanya ng'are, unaona? Na hiyo ndio mimi najituma, unaona? Sasa akinitisha kitu yoyote babe, nataka lazima itumwe.
Una
Immediately bro. Hata si hata ya pesa ngapi bro?
Unatoa.
Eh. Huyu demu hata kwa shida nyingine mbaya bro. Nikamwambia si ngapi? Alikuwa anataka 200K, nikamtumia. Si bro, sikuongea. Yeye ajui kwenye hizo pesa zinatoka bro. Ajui na struggle.
Lakini wewe uli make sure umemsort.
Nili make sure bro, kama mwanaume. Ndio vitu zangu nafanya nifanye.
So hapo ndo akajuana na wazazi.
Yeah, kujuana na wazazi ni nini, tukaenda hadi kwao bro, tukaenda hadi kwao nikaona venye kuko like kwao kwa fiti fiti. Nikaona yule kana mtoto wao nataka ninampenda, tutapendana nini nini. Wacha ndio hata tangia maji nifanye nini hata nijenge, nikawajengea.
Yaani ukaanza kuona kuchipini.
Ya hiyo. Nikajenga kwao bro, nilijenga. Nimenunua tangi ya maji bro. Nimebuy vitu mingi, vitu kama ile bara slasha nini. Yaani boma yao nimeitengeneza bro, sawa?
Yes.
Yeah.
So bro, hii case before itokee, akwambia anaenda Meru. Na hii wakati yenye aliendanga Namanga for the first time. Akienda Manga bado mlikuwa na yeye?
Yeah, okay. So hapa kienda Namanga basi. Mwanangu ile basi hapa sasa ndio nimegunduka. Because kwenda vitu kama Namanga aliniambia aje, mimi babe nataka niende kuona best yangu fulani amezaa mtoto, sawa?
Wapi huko sasa?
Amezaa mtoto. But hakuniambia na sio na jina Manga si tumeonea kwa simu hapo.
Ni wapi? Tumeonea kwa simu hapa, simu
Yeah, mimi aliniambia aje, babe, nenda Eldoret siku kama ngapi? 4.
Siku 4.
Nenda kufanya nini?
Kuona best yangu amejifungua.
Amejifungua. Sawa, Namanga. Aya, hiyo siku mimi nikamwachia. Unaona?
Akaenda.
Yeah, akaniachia. Yeah, but Eldoret, sawa?
Ukijua ameenda
Yeah. So nikamwachia siku jinsi tuendelee kukaa kawaida kuongea nini nini, eh. Yeah. Kwanza kamuuliza siku moja, baby, kila kitu kwa sawa? Nini nini?
Wewe ukajua tu Eldoret.
Yeah, Eldoret. Akarudi akaniambia baby, nimechoka nini nini, unaona?
Hukumshuku?
Ah, mimi si mtu once nimependa mtu namtrust na tumekaa naye sana, sikumshuku. Mimi sinanga hizo vitu za kumshuku nini nini. Sikujua bro because namtrust. Hiyo trust nilikuwa nimeiye.
Nimeiweka.
But sasa hiyo trust imeisha bro. Yeah. So hivyo hivyo ukaenda enda, so mamake alikuwa msick though. Hata kando na hiyo alikuwa enda kwa mamake alikuwa msick kando na hiyo.
Hiyo wakati ama sahi?
Sasa hivi tuongelee sasa hivi.
Uliongea na mamake?
Okay. Before mamake alikuwa msick before sasa hivi.
Before.
Alikuwa, lakini hakuwa msick sana.
Hapo nyuma.
Aliniambia anaumwa kiasi nini nini. Yeah. So mtu akana muone. So nikamwambia siku nakuwa nafasi na kuruhusu enda muone.
Umuone.
So nikamwambia aje. Akani sasa hii yeye mwenyewe alikuja aliniambia, sikumruhusu, aliniambia aje nataka nione nani mama yangu.
Muone mama.
Sawa, niruhusu niende nione mama yangu. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Wewe ndio muone, mimi nakusindikiza, nikupe kiasi cha pesa. Fanye nini?
Uende.
Uende uone mama yako, sawa? Yeah. So mimi nikatoka kwa nyumba vizuri bro. Pia nimevaa tu kawaida. Nikasema acha nimsindikize, kawaida tu.
Nimeona tu by the way, unaenda mahali.
Sikuenda mahali. Yeah, unajua pia nilikuwa nishaikuwa msanii sana, navaa kiusanii usanii, nikatoka. Ndio tukapatana na wewe brother. Akaniambia aje bla bla. Pia hata siku nilikuwa na haraka though. Nikasema acha nikusikilize kama mwanaume mwenza. Yaani nikusaidia, umenisaidia bro. Hata ningeumia zaidi.
So, okay, But mamake ulikuwa umeconfirm kutoka kwa mama kuwa yafaa. Okay, uliconfirm kuwa yeye ni mgonjwa? Ah, mama ni mgonjwa.
Yeah, hapo okay, round 2 confirm round mara ya kwanza ndo nilikuwa najua ni mgonjwa, lakini sasa round 2 kunienda kuniambia liacha kama ampona, lakini sasa round 2 hii siku anajua kama ni mgonjwa huyu Ya, mama ni msick sasa hii round 2.
Ulikuwa umeongea. Lakini yeye alikuambia tu mama ni msick. Mama.
Mama ni msick. Unaona?
Uconfirm.
Eh, mimi nikamwambia okay, sasa acha nikusindikize hadi hapo nikupe kiasi cha pesa.
Ufanye nini?
Uende.
Uende.
Ndio kamtumia 50,000.
Yeah, mimi nikamwambia, ah, chukua 50,000 fanyia mwako budget, zingine utumia kwa barabara, kila kitu ikuwe sawa sawa. So kutoka ndo kapatana na sasa brother, ukanichanua ukasema ni mimi siku hata kama ningeleta sasa bi sasa ningejulia vitu kama hizi.
Haungejua.
Yeah.
So bro, niko swali ningependa kuuliza na si kwa ubaya, labda nilikuuliza ukasikia vibaya. Mkiwa mnagombana na yeye, kuna msemo umetumia ukasema mamako ni mwizi. How did you prove that mamake ni mwizi?
Okay. Huyo mama yake naona nikawa naungananga, unaona?
Nipe hiyo ukweli sasa.
Juu mama yake naonanga ni kama hawa watu wanafanyanga kazi na mama yake. You know what? Kila siku kama yeye atalia pesa, mama yake atalia pesa. Oh, mjukuu wangu, mtoto okay, mtoto wangu nimekuwa hivi na hivi, sijui nini nimetoboka, sijui ya mimi natumia mama yake pesa.
Unatumia mama pesa.
Hata siwezi ambia binti yake nimetumiana pesa.
Umetuma pesa.
Unaona?
Lakini mamake ako close
Lakini mimi na feel ako close na mtoto wake. Mimi na feel kama mtoto wake anamwambianga aje siku fulani mtu ako na pesa muitishe, amuitishe siku fulani kwa.
Piga
Juu siku anapata mshahara ndio mama yake anapiga simu. Ako na sijui ya mimi natumia mama yake pesa. Hata siwezi ambia binti yake nimetumiana pesa.
Umetuma pesa.
Unaona?
Lakini mamake ako close.
Lakini mimi na feel ako close na mtoto wake. Mimi na feel kama mtoto wake anamwambianga aje siku fulani mtu ako na pesa muitishe, amuitishe siku fulani kwa.
Piga
Juu siku anapata mshahara ndio mama yake anapiga simu. Ako na shughuli kama hii, yeye mwenyewe anakuja kuchangia, mama ako na shughuli kama hii, shughuli kama hii. Yeah.
Bro, ningependa kuuliza.
Yeah.
So what is your take? Yeah, uamuzi wako ni upi?
Kwa saizi
After hii mambo ime happen imekuwa venye iko, uamuzi wako ni upi?
Kwa saizi mimi kwanza I don't trust girls sahii. Mimi nataka nikae maisha yangu vile nilikuwa nakaa, nijifanyie shughuli zangu. Yeye mimi sitaki ati mambo mingi. Kama sijamguza kwanza ashukuru Mungu. Ako salama. Achukue vitu zake, akuja achukue vitu zake, aende kwenye ataenda, kama ni kwao aende. Mimi vitu zao ona hizi vitu nimefanyia mama yake, hata hiyo simu nimemwambia kaa nazo. Mimi ndaza bure.
Alikuwa amekosea Alikuwa amekosea tena.
Aende. Yeye udem. Ah, kunikosea na hajanikosea.
Okay, bro, si tunamtetea ama nasema aje?
Lakini
Si tunamtetea. Just is an opinion tu. Nauliza tu. Amwezi tu kaa chini labda muelewane.
Ah, bro.
Tuseme kama ulikuwa unampenda, wazazi walikuwa wanakujua, pia wazazi walikuwa wanakujua. Si kitu mnaweza tu kaa chini umwambie by then nimekupata kwa makosa na labda sitaki hii kitu happen tena.
Niko na hasira mbaya, brother.
Because nimeona huyu demu anakurespect. Hata kama alikuwa anaenda nje, but she respects you.
Niko na hasira mbaya mimi.
Huwezi Yeah.
No.
Ama hakutakuwa na trust tena hata akienda mahali.
No, no any trust bro. Hata sasa nikasema nimrudie bro, eh? Nikasema nimrudie. Wewe jua hiyo trust imeshaisha bro.
Imeisha.
Yeah, hata fanya nini? Okay, ndakaa tu ndamtetari na si vizuri kuentertain mtu. Ndakaa tu hivi, yeah, mambo poa, I love you, I love you. Ile ya kumentertain ni kumfurahisha, lakini mimi trust itakuwa na hiyo itakuwa tunasaidiana. Unaona?
But
So mimi ni better kae maisha yake.
But she's also complaining that umpei time.
Kwa swali moja ndugu yangu, tatu tulibishana kama wanaume, wewe ni mwanaume, ni mwanaume.
Yes.
Sawa. Kuna job na kuna mapenzi, sawa? Na iko hii maisha nataka mademu nataka kila kitu nataka wafanyie, si kweli? So niachane na kazi, eh? Nimpe time ya mapenzi, eh? Tulale njaa bro, nyumba ifungwe. Na huyu dem sasa simpeangi time, mimi kuna ile time yenye mimi umpea, mwambia ah babe, sasa leo at least you can have me, eh? Have me niko.
Good time. Oh, yani si ati kila wakati.
Si ati kila bro, hata hawezi shinda kwa job hata kama ni yeah.
You normally create time.
Hata kama ni mara moja mara moja, hiyo time nakupea.
Unampea.
Yeah, mimi umpea bro. Nini sijafanyia udem? I'm so tired.
Ako na mandugu kwao, ako na mandugu.
Yeah, ako na mandugu. Yeah, mandugu zake ako na mandugu. Wengine hata kwa hii Nairobi. Yeah. Wengine wako Nairobi.
So bro, okay, tuseme sasa hii kitu imehappen. Mlikuwa mmeplan kuoana. Na hii kitu imehappen. Na umesema umefanyiwa hii kitu mara kadhaa. Umesema hii sio mara ya kwanza umefanyiwa hii kitu mara kadhaa.
Yeah.
So wewe mwenyewe umelearn nini na hii story sasa? What have you learned from this story?
Mimi nimelearn. Nilikuangalianga tu simu ya dem sasa kwenye imefikia. Heri tu sasa kwenye imefikia.
Kuangalia simu ya dem.
Angalia kila mtu angalia tu simu ya mtu mwingine. Juu hii simu ndio imeleta shida bro. Juu wenyewe ameishi kunificha vitu, eh? Juu hiyo trust unakuwa umemwekea mtu, ameniwekea trust. Hiyo trust huko tu hata sasa hata simu yake siguzi. So nimeona kuanzia leo boys, kama uko hapo nje, aki hii naye nakupea advice. Kama uko hapo ndugu yangu, fanya aje, angalianga tu simu ya demu yako. Si kwa ubaya. Wewe tu confirm simu ya demu yako tu uone nini anakufanyia.
Siku.
Wewe ni better tu confirm bro, because ndugu yangu utaumia, mimi nakwambia. Si kwa ubaya utaumia. Confirm tu, ni heri confirm bro.
Daily.
Juu wenyewe kama si confirm, kama si simu bro ningeumia.
Haungeumia bro.
Ningejipata confirm tu simu ya manzi yako. Mimi nitazambia watu.
Sasa wewe ulikuwa unamsindikiza but hujua anaenda wapi.
Siku imagine na imagine. Na niko sure hiyo fare kwa pesa zangu. Hiyo fare.
Life is funny.
Yeah, na msikia hata amenifix bro.
Sasa huyu demu ako na kakitu. Nikwambie kwa nini? Wewe umemtumia 50,000. The guy amemtumia 10,000. Hiyo 10,000 aenda achukue nyumba. Alipe 3000, hiyo ingine anunue chakula. Hata kama atanunua chakula hizi pita 2000. Umenisikiza?
Yeah.
So ni kama hiyo BNB wanaenda kuhire wakae like some few days.
Ni kwa pesa yangu.
Juu alikuwa amekwambia aje hata kaa sana. by Wednesday atakuwa amerudi.
Na ni kwa pesa yangu. Juu hata I'm not Siko sure kama mama yake ni mgonjwa. Hiyo ni kwa pesa yangu. Bro, yani pesa zangu mimi zinaenda kuona na mwanaume mwingine. Bibi yangu atombe na mwanaume mwingine kwa pesa zangu, yani atombe na yani hiyo kitu inauma sana bro. Like in a heart man, yani in a heart kabisa.
It is very funny.
It's in a heart. But it's okay, it is what it is.
Na umekubali.
I am who I am. Yeah, it is what it is. Maisha yatasonga tu bro. Yani, hakuna kitu nakwamanga.
So huwezi msamehe tena.
Oh, to be honest mimi siwezi bro. Mimi ni hivyo. Niko na roho nyingine, niko tu na roho moja na chance moja hivyo. Odem ni hivyo.
Huwezi msamehe tena.
Siwezi bro. Mimi siwezi bro. Hivi haina haja. Na mimi angalia, acha vijana, ambia vijana aje kwa hii kipindi yako. Angalia tu simu zako. Angalia tu simu ya demu yako.
Mumesikia? Look, always check on the phone of your girlfriend or boyfriend.
Angalia tu simu ya demu yako manze. I'm tired. Check manze. Check. Check.
Yaani ujuange mapema. Ndio mimi naambianga watu jua tu mapema.
Yeah, check. Yeah.
Wacha kujua late. We ushajua late. Na leo ingegongwa bro. So umesema asirudi kwa nyumba aende tu venye walikuwa anaenda.
Ah, aende tu akiendaga bro. Mimi hata kama ni nguo zake, niko na best yake atakuja kumchukulia nguo.
Yeye asirudi.
Yeah, siende bro, hata sitaki kumuona. Bro, niko hivi yani hii kichwa inaniuma bro, yani sasa hizi I'm confused bro. Hey, I'm confused my brother.
Wow, that is how it is. Eh? Labda uko na kitu ya kumalizia kwa kamera pia mimi nikimalizia, labda do you have anything that you can say just on the camera? Labda kuna kitu uko nayo, labda kuna ujumbe unataka kumpea ama unataka kupea wazazi wake. Do you have anything tukimalizia?
Okay, yo guys manze, I'm disappointed but it's okay. It is what it is. Lakini mimi naweza wapea advice moja vijana wenzangu hapa nje eh. Manze usichukulie uamuzi ya haraka hivyo man. Utakuja kuumia. Unacheki uamuzi tu wa haraka utakuja kuumia. Alafu mnaonanga venye sisi wanaume tunang'ang'ana, tumetoka na dem mbali. Alafu after mme nini mme struggle mmeunda nini hivi anakuja kuwasaliti hiyo design. Be careful manze. Yani be careful na dem yako manze. Usichukue tu maamuzi ya haraka haraka, fikiria kwanza, kaa chini jifikirie unataka hivi na hivi na hivi, mtakuwa yani pima tu mtu kwanza because manze. Juu demu namchukua mtengeneze na kuja kusaliti baadaye. So hiyo ni kitu nawaambia tu, mimi sina mengi bro.
But sasa udem lakini wewe hujai mpiga.
Kumpiga sijai mguza hata ni leo niko sure leo ndio nimemguza juu ya hasira bro.
Kumpiga yani kumpiga. Leo ndo umemharass kabisa juu ya hasira.
Mimi hata hasira yangu ikifika, sijai mguza. Muuliza hapa.
Hujai kabisa.
Sijawahi mguza bro.
Yaani unamheshimu.
Yeah, respect. Na mimi sipendi kupiga mademu lakini leo hasira imenifikisha mwisho bro.
Lakini hata hujampiga, hujampiga.
Yaani imeniuma. Mimi hata sijamguza.
Hujampiga, umefanya tu kumharass, hujampiga and that is something that normally.
Ni hasira tu ya mimi sijamguza like you si vizuri kupiga demu. Juu hata ningempiga bro, hii kofi ni ya Mluya bro. Eh? Hawaluya kuna mkono kwa Mluya papa. Kuna yo kupa wenyambasi. Kuna yo kusamula sende papa na wenyambasi. Hii mkono ya Mluya bana. Ese mtu Mluya para mbo ese Mkikuyu. Ya kupa na kusamula asi baba. So hivyo ndio kuko bana. Mimi ni Mluya though.
I thank God hujampiga kwa kamera. So bro, mimi sina lingine.
Yeah, ningempiga angeumia bana. Hii mkono.
So unasema unarudi kwa nyumba.
Let me take my things, yeah. My jacket sijui hata imekuwa wapi bro, I'm so confused.
Jacket yako by the way iko wapi? Okay, jacket yako.
Yeah, I don't know.
Okay, nani?
Yeah.
Hebu simama nikuletee jacket yako pale.
Yeah.
Nikuletee jacket. Wewe ukienda.
Hey, my damn man.
Nisaidie na hizo jacket zake. Nipe tu jacket yake pale. Nimrelease yeye ama jamaa anasema amekasirika sana. Ulikuwa na nini ingine?
Bag.
O bag ndogo hivi iko wapi bag yake? O jacket na bag. Kwa hii ama hii?
Hiyo hiyo.
Oh, acha ni tuweze bro, lakini pia mimi nimeshukuru. Nimeshukuru bro. But kama hivyo ndio umeamua bro, ni sawa.
Yeah.
Watu wangu walikuwekea. Usikuwe na watoto wako wa kuume.
Nashukuru, nashukuru bwana, ambia watu wako nashukuru sana man. Iko ikuwe hivi man.
Iko hivyo lakini imekuwa, si ndio?
Aisha kuwa sana fanya aje.
Ishakuwa. Shika.
Ndio ameniaibisha.
Lakini bro, it's okay.
Yeah.
Ushajua mapema. Ushajua mapema.
Yeah, at least nishajua, haina shida bro. Like
Lakini hakuna kitu utamnyang'anya, si ndio?
asizi mnyang'anya hizo unaona hizo? Nimemwachia bro, acha ajiburudishe like nimemwachia lakini yeye kwa mlango wake si kanyaga.
Asiwahi kanyaga.
Asiwahi kanyaga brother.
Haya, wacha pia tusikize kwa upande wake. Tuone naye kwa upande wake anasema namna gani.
So mimi naweza jitoa because mimi I'm tired bro.
Sasa wewe bro, mimi sina ubaya.
Nashukuru.
Kitu mimi nitafanya, mimi nimesema shukran, nimeshukuru sana na pia yeye ako pale, usiende kumharass.
Aha.
Wacha pia mimi nimlete sababu sikuwa nataka furugu.
Mimi si bro, sina hiyo nguvu bro. Sasa hizi nguvu niko nayo nimebakisha ni kwenda kwa nyumba.
Kwenda kwa nyumba.
Yeah.
Wacha pia nimuite naye pia nisikize kwa upande wake, naye tuone anatuambia nini kwa upande wake, sababu kila mtu hujieleza na
Wewe msikize tu. Lakini akimaliza interview ndugu yangu akanyage tu kwangu.
ataka lazima nimfanyie interview kadhaa kadhaa, lakini but naomba sana usikize, uwatch interview yake.
Sitaki kumuona tafadhali. Juu ataumia.
Unaona, naomba sana uende uwatch hiyo video yake yenye atajieleza pale. Naomba sana ende tu usearch tu kwa Kito Smart KE TV official.
Nini ya maana atajieleza?
Niko na channel mbili, hii ni official ndogo, hii ni ndogo. Enda usearch hapo juu Kito Smart KE official, sikiza hii interview yake, kwa sababu kuna maswali nataka kumuuliza deep kabisa, the reason why bla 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 hivi. Ukisikiza pale, labda kama utakaa chini uone mnaweza rudiana, ni wewe. Ukiona hamrudiani ni sawa. Mimi sijakuwa hapa ati niwakosanishe. Labda unaweza sikiza kitu ameongea aone by the lakini hapa pia mimi Nilikosea. Ama hii kitu imeona like hapa wacha nimsamee. It's okay? Si okay?
Okay, no
So mimi nimesema thank you. Mungu akubariki na akubariki zaidi bro.
Pia Mungu akubariki.
Ubarikiwe sana.
Akulinde.
Asante bro.
Asante.
Wacha nimuite napi pia nipige na yeye gumzo kidogo. My people, nimesema thank you man. Whichever time you've been watching, tumekuwa na ndugu yetu anajiita Mr. Tiger. Tiger ameweza kukosana na mama hapa, wameletana mbio na wamepelekana. Na amesema hataki kuwa naye tena, hataki kuwa naye tena. Na tunamalizia tukisema hivi. If uko na mtu anataka dawa, dawa tunauzanga dawa za mtu kuacha pombe, tunauza dawa ambazo mtu anaumwa na tumbo ya chini, tumbo ya juu, tunauza dawa za mtu kuona uko sawa yani. Mostly kwa wasichana uko na magonjwa za huku chini, kujikuna, kujiwasha, magonjwa kama chancroid, gonorrhea, syphilis, hizo zote tunauza na tunakutibu na unapona. Ama mwili inanuka, magonjwa za ulcers na hizo zingine ni dawa za kienyeji. Mimi nimesema thank you. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. If you are new here, consider like, comment, share and subscribe. This is our new channel, Kito Smart KE Official. And kama tunakukosea tunaambianga mtu pole. Kama tunakukosea tunakuambianga pole kwa sababu hatujui. And kama pia sisi tumekosea tukwambia pole na wewe pia utuambie pole. Kito Smart KE TV is the only TV kwa masuala ya udaku. Nimesema asanti, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Let me call this lady tuweze naye aniambie kwa upande wake uko namna gani. Si lazima tunachimba pande zote mbili. Tukichimba huku, tunachimba huku. Tukichimba huku, tunachimba huku. Mimi sina lingine, nimesema tupatane next time. Bye bye. Thank you.